Miongoni mwa changamoto zinazoikabili sekta ya kilimo nchini ni kukosekana kwa elimu na uelewa wa kutosha wa wakulima kuhusu unyunyiziaji wa viuatilifu kwenye mimea ya mazao ya chakula na biashara yakiwa shambani, hivyo kuhatarisha afya za walaji. Ni kwa kutambua changamoto hiyo, asasi kilele ya sekta binafsi ya TAHA inayojihusisha na kukuza na kuendeleza sekta ya kilimo cha mazao ya mboga mboga, maua, matunda na viungo, hivi karibuni iliwaandalia mafunzo ya siku 3 vijana wawakilishi wa vikundi vya wakulima kutoka halmashauri za Arusha na Meru mkoani Arusha kuhusu taaluma maalum ya unyunyiziaji wa viuatilifu kwenye mazao ya bustani yaliyotolewa na wakufunzi kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA.
Matumizi holela ya viuatilifu tunaiona sana, na ndio maana mmeitwa muweze kujua viwango vya kuweka, wakati gani wa kuweka, muda wa kupiga dawa na vitu vingine vyote, dawa gani kwa mimea ipi, siku ngapi kabla ya kuvuna. Ni kweli kule Mwanza kuna siku tulikuwa na kikao na wakulima, na wakatuambia wengine wanavuna, wanamwaga chini, wanapiga dawa ndipo wanachukua wanapeleka sokoni. Kwa nini? Sababu watu wa masokoni kule wanataka waone kama ni nyanya au kama ni hoho iwe na inaonyesha kuwa imepigwa dawa. Nikafuatilia kule Ocean Road kujua wagonjwa wangapi wanatoka wapi, kanda ipi, na nikaona asilimia kubwa ya wagonjwa kule Ocean Road wanatoka kanda ya Ziwa. Kumbe hivi viuatilifu ni hatari sana kwa afya, lakini pia hatuwezi kusema tunaacha kuvitumia.
Pamoja na kuwa lengo la mafunzo ni kuwawezesha vijana kufanya kazi ya utoaji huduma ya unyunyiziaji wa viuatilifu kwenye mazao ya bustani, darasa linaanzia kwenye nadharia kabla ya kuingia shambani ili kuwawezesha walengwa kutambua viuatilifu husika kwa kila zao, mbinu na kanuni za unyunyiziaji viuatilifu, mchanganyiko wa viuatilifu na hata kuyahudumia mabomba wanayotumia kunyunyizia.
Na lengo kubwa la kuwafanya hawa vijana waweze kufanya kazi kwa vitendo ni kwamba shughuli zao zinahusisha shughuli kwa vitendo wakiwa shambani, na tunaamini kwa sababu wao ndio watakwenda kuwa vijana kwenda kuwafundisha wakulima katika vikundi vyao. Maana yake ni kwamba wakifanya kazi kwa vitendo itakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo kwa elimu hii ambayo vijana tumewaelekeza ni kwamba itawasaidia sasa kwenda kuwafundisha wakulima katika vikundi vyao namna bora ya uchanganyaji wa viuatilifu kutegemeana na tatizo lililopo shambani. Na hii itapunguza matatizo na malalamiko mengi ya wakulima ambao wanasema viuatilifu ni feki, lakini kumbe shida iko inaanzia kwenye uchanganyaji wa viuatilifu, namna ya kunyunyizia kwa usahihi na hata matumizi ya mabomba ya viuatilifu.
Wengi wanashindwa kwanza kutambua kisumbufu husika kinachoshambulia mazao yao, hivyo wakiona tu tatizo huwa wanakimbilia kwenye kupiga sumu. Lakini pia matumizi ya mabomba ama vinyunyizi, wengi hawana elimu ya kuchagua ni kinyunyizi kipi bora kwa kukabiliana na tatizo walilolibaini katika mashamba yao. Kwa mfano ni mdudu gani na na tabia gani, ili uchague kinyunyizi ambacho kitafikisha ile sumu mahala husika. Na pia katika matumizi kuna kipengele cha kuchagua nozo, hichi kichwa cha bomba. Wengi wamekuwa wakiziona hizi nozo zikiwa tofauti, nafikiri labda ni za akiba ama ni spare. Kumbe kila nozo ina matumizi yake kutokana na kisumbufu husika. Hivyo leo tumewapa mafunzo ni namna gani ya kuchagua nozeli hizi kutokana na mahitaji ya kile kisumbufu, namna ya kukidhibiti. Pia katika matumizi ya sumu, wengine wamekuwa wakitumia sumu na vinyunyizi bila kuvaa mavazi kinga, kuzuia sumu kuwadhuru wao wenyewe. Hivyo tumewapa mbinu namna gani ya kujikinga, kuvaa mavazi kinga ili wasiingiwe na sumu, kwa sababu ile sumu inapoingia mwilini inaingia katika milango tofauti. Kuna ngozi, kuna njia ya mdomo, masikio na pia via vya uzazi.
Sasa tunaona kwamba tukiwafundisha vijana wakaweza kutumika kwenye mashamba, wakaspray vizuri, wakapiga dawa vizuri, wakatumia viuatilifu vizuri, tutaweza tukaokoa ama tukapunguza kwa kiwango kikubwa sana baadhi ya maradhi.
Kabla ya kuelekea shambani kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo, vijana wanakiri kuiva kwa mafunzo waliyopokea.
Tumeweza kujifunza sana jinsi ya kuchanganya madawa. Kuna madawa ya mbosi ya kuchanganya na mengine uweze kuyachanganya na maji, na nyingine unakuta ina petroli. Kwa hiyo hivyo uweze kupiga kwa muda. Kuna muda wa kupiga dawa, kuna kama asubuhi unaweza kupiga dawa mpaka ukifika majira saa 4, lakini pia unaweza kurejea kupiga kuanzia saa 10.
Mpaka ile majira ambayo ni mazuri, kwa sababu mchana hutoweza kupiga dawa. Na pia lingine tuliweza kujifunza leo ni jinsi ya kufunga mabomba. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunajua jinsi ya kufunga mabomba, lakini leo tumeweza kujifunza jinsi ya kufunga bomba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia kwa mafunzo haya yametupeleka, yanatuvukisha mbali, kwa sababu kuna vingine tulikuwa tunavijua, lakini kuanzia sasa tulipopata elimu tutaendelea kuwafundisha na wakulima wengine wanaotuzunguka hapa vijijini.
Kwa leo tumeweza kupata taaluma ambayo hatukuwa nayo awali ya ufungaji wa yale mabomba, kwa sababu awali tulikuwa tunapata matatizo, pia tunakuwa na tunatoa zile bidhaa tukizitumia kama mabomba yale tukiyatumia tunaona kama ni feki, ila tulikuwa taaluma ya kufunga ndio tulikuwa hatuna. Ila kwa siku ya leo tumeweza kupata taaluma halisi jinsi ya kufunga bomba na kuliandaa vizuri kabla ya kulitumia, ambayo imetuwezesha sisi sasa tutaenda pia kwenye jamii yetu kuifundisha namna ya kutumia yale mabomba na jinsi namna ya kutumia pia katika madawa yale viuatilifu vile, jinsi ya kusafisha baada ya kumaliza kutumia mabomba yale.
Na hatimaye ukawadia wakati wa mazoezi kwa vitendo. Ni katika shamba darasa la taasisi ya TAHA eneo la 88 Njiro Arusha, kila mmoja akiwa amekabidhiwa bomba lake jipya. Ni wakati wa kuonesha umahiri wa uzingativu wa yale yote waliofundishwa, na hatimaye mabomba kujazwa maji kama mfano wa viuatilifu, na kisha kuanza zoezi la unyunyiziaji.
Kwa kweli sasa hivi nikirudi nyumbani nitaenda kuwaeleza wengine wakulima wangu jinsi ilivyo, nimekuja kuchukua mafunzo gani hapa, kama leo hizi zana zikiharibika na uwezo wa kurekebisha. Kwa kweli nimepata mafunzo mazuri. Na ilikuwa sijui kupuliza, kwa napuliza tu mradi twende, lakini leo hii nilivyokuja kujifunza leo nikirudi na nyanya yangu na uwezo wa kupiga, kweli nimepata manufaa kabisa. Ningeshukuru, ningetaka hata aendelee wiki nzima, mwezi mzima.
Haya mafunzo nimekuja kujiongeza hapa na nimefaidi vitu vingi sana. Kwenye haya mafunzo ndo nimeenda kupata faida mimi na nitawasaidia wengi sana, lakini nimeongeza juhudi zaidi na kuboresha.
Kiukweli ni sahihi kabisa, elimu yangu kama nilivyotamka kwamba ni darasa la saba, zinaweza nikasema kwamba ni mtu ambaye nilishajidharau sana kwamba siwezi nikaendelea kwenye maisha kwa sababu ya elimu yangu, sababu watu wengi tumezoea tunahitaji kuajiriwa kwenye baadhi ya sehemu za kiserikali, kampuni, lakini imekuwa ngumu kidogo. Lakini baadaye tunakuja kunyanyuliwa na shirika hili ambalo ndio shirika la TAHA, wanakuja kutufundisha namna gani ya kujikwamua kwenye hii horticulture ya sasa hivi. Kwa hiyo tunapambana na tutazidi kupambana katika harakati za kuweza kujipambanua sisi. Bila cheti unaweza ukafanikiwa.
Nimewafundisha namna ya kutumia mabomba, mbinu za unyunyiziaji sahihi wa viuatilifu, namna ya kuchanganya viuatilifu, namna ya kusoma vibandiko vya viuatilifu, ili waweze kuona ni jinsi gani makosa waliokuwa wanayafanya huko mwanzoni na sasa hivi wanakwenda katika usahihi wa namna gani kwenye matumizi hayo ya viuatilifu.
Mtazamo wa wawezeshaji wa mafunzo hayo TAHA na TPHPA kwa udhamini wa shirika la maendeleo ya kimataifa la Sweden SIDA ni mwelekeo wa kulinda afya za walaji. Iwapo mafunzo ya aina hiyo yatatolewa kwa wakulima wengi nchini, hususan vijana ambao ni nguvu kazi ya kubeba mabomba na kunyunyizia viuatilifu shambani.
Ni muhimu sana kwa vijana, na ndio maana tumewaleta shambani ili waweze kufanya mazoezi ya mbinu sahihi za unyunyiziaji wa viuatilifu, na hasa wakipata viuatilifu vile vinavyoua kwa kugusa, na kuna viuatilifu ambavyo vinaua kwa mfumo, maana yake vinapenya kwenye mimea. Na hizo mbinu ni muhimu sana kwa sababu wadudu na vimelea vya magonjwa vinapatikana chini ya majani na juu ya majani. Kwa hiyo zoezi hili ambalo nalifanya vijana sasa hivi tuna imani na wameshaiva, kwa sababu tunavyowaangalia kwamba wamefuata maelekezo, na litawasaidia sana katika kufanya kazi ya kudhibiti visumbufu shambani. Na teknolojia ya unyunyiziaji huwa inachukua 50% ili kufanikisha uwezo wa viuatilifu kufanya kazi iliyokusudiwa. Hapa tumeanza tu Arusha kwenye mazao ya bustani, Lakini tunakaa na wenzetu wa TAHA pamoja na wadau wengine ambao watakuwa tayari kuweza kufadhili shughuli hii ambayo ni muhimu sana katika mambo ya kilimo cha bustani, kwa sababu ili zoezi kama vijana wataweza kufanya vizuri shambani na kuwafundisha wakulima wengine, maana yake litapunguza tatizo la usugu wa visumbufu kwenye viuatilifu, lakini vile vile itasaidia kupunguza mabaki ya viuatilifu yanayobaki kwenye vyakula ambayo baadaye tukitumia au watu wengine wakitumia, maana yake inaleta athari ya afya pamoja na mazingira. Lakini sasa hivi kutokana na elimu hii ambayo tunaitoa, tunahamasisha wanyunyiziaji wa viuatilifu au wanaofanya shughuli za kunyunyizia viuatilifu katika mazao ya bustani na mazao mengine, ni kwamba watumie vifaa kinga, kwa sababu viuatilifu ni sumu, na wasipotumia vifaa kinga, maana yake sumu inaweza kaingia moja kwa moja kupitia kwenye ngozi ya miili yao. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba hata wanaouza viuatilifu hawa watu wa maduka pembejeo, ni vyema, kwa sababu wanauza viuatilifu ambavyo ni sumu, hii ni fursa ya kuanza kuweka mavazi kinga ambayo yatawasaidia wakulima wetu wenye uwezo wa kununua na kuweza kuyatumia wakati wa kunyunyizia.
Lengo letu sisi kama TAHA ni kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni nchi nzima kwa mikoa yote 26 ambayo tunayohudumia, ili vijana wanaonyunyiza iwe ni kama sehemu ya ajira kwao, lakini huku tunaendelea kuimarisha usalama wa chakula pamoja na maisha ya watu wanaokula vile vyakula. Wito wetu sisi kama vijana leo waliokuwa wamepata mafunzo, wanaenda kuwaelimisha wenzao na kusaidia vikundi vyao. Hivyo tutaona uhakika wa vyakula vinavyoingia sokoni ni salama, na vile vile tunasema ni muhimu kuwasiliana na TAHA ili upate sehemu sahihi ya kuweza kupata mavazi kinga na kupata zile huduma tukishirikiana na watu wa mamlaka ya mimea TPHPA.
Pamoja na vijana hao wakulima kukabidhiwa mabomba ya unyunyiziaji kuwa mali zao, wito wa mkuu wa divisheni ya kilimo katika halmashauri ya wilaya ya Meru Dijina Masawe aliyefunga mafunzo hayo ni kuhakikisha jamii inakula chakula salama kwa kufanya unyunyiziaji wa viuatilifu unaozingatia mbinu na kanuni walizofundishwa na pia kulinda afya zao wenyewe dhidi ya sumu za viuatilifu.
Tunaelewesha wakulima, maafisa ugani tunafundisha, lakini mara nyingi unamkuta mkulima yuko mwingine amevaa tu t-shirt, amevaa kipenzi, anapiga ana spray sumu kwa mashambani, yeye mwenyewe anaathirika. Na hata miezi miwili iliyopita kuna mkulima tulimzika kule kata ya Makiba, alipiga alispray akakala, wakati ana spray akatangulia mbele za haki. Kwa hiyo nataka kusema hii huduma ambayo mmepewa ya unyunyuziaji wa viuatilifu ni huduma ya maana sana katika maisha yenu, na sio katika maisha yenu tu, hata katika maisha ya taifa kwa ujumla, kwa sababu ukimwelimisha, ukirudi kwenye kikundi chako ukawaelimisha jinsi ya kufanya matumizi sahihi ya viuatilifu wakafanya vizuri, kitu cha kwanza tunaokoa idadi ya watu ambao wangeenda kufa. Lakini pili, kitendo cha kupewa hii elimu imesaidia kuelimisha, inawasaidia nyie pia kuelewa kuwa yani unapopiga sumu au unapo spray afu baada ya siku mbili umeambiwa subiri siku 7, wewe unachuma baada ya siku 2, unaua ndugu zako, unajiua wewe peke yako. Maana hata imeisha siku 2 hairuhusiwi. Hata yule mkulima unamkuta anachuma tango anakula,